Nyumbani unatazama, wewe kama Mkenya, wewe kama Slay Queen, wewe kama kijana, je, umesoma finance bill? Umeisoma ukaielewa? Mi nimesema moja, nikasema siendelei tena. Katika finance bill shilingi 100 itakuwa ikitumwa na 40 shillings, 100 bob ambayo tunakuwa saa hii tunaituma for free, itakuwa yake amechukua loan ama gari amechukua na loan, alafu unaitax hiyo gari. That is not fair. Mtu ameuza shamba nyumbani, amekuja akanunua gari huko, anafanya nao Uber, eti unaitax. It is not fair. Hii finance bill tunaikataa, na mimi nimepigia mbunge wangu simu leo asubuhi baada ya kusoma finance bill kuona kuwa 100 itakuwa naituma na 40 shillings. Nimepigia Honorable Machele nikamwambia on behalf of Mvita constituency people, tafadhali Machele usipitishe, na tunataka kuona, tunajua wabunge wale ambao wana support hawatakuwa hapo, musiepe bunge hiyo siku. Tunataka kuwaona ili mupige no to the finance bill. Mambo ya kuepa bunge eti oh, mimi sikukua hiyo siku, alafu wabunge wa UDA watasema oh, hatukuisoma vizuri, hatukuelewa, tumeambiwa tupitishe nini. Tunasema angalieni jinsi Kenya imefika sahii, hali ya maisha pale imefika sahii. Kibaki alijenga mabarabara bila tax ya mtu, bila kuongeza ushuru, masomo ya bure immediately baada ya Kibaki kuingia 202, masomo ikaanza bure immediately, mashule yalijaa, hakuna mtu alitaksiwa. Raila Amolo Odinga alijenga manyumba affordable housing Kibera bila kukata Mkenya yote ushuru.
Bila tax.
Hizo pesa kwani zilitoka wapi? William Samoei Ruto anasema ndo tujenge, ndo ajenge, eti tutoe tax, eti ndo barabara ijengwe tax. Kwani itakuwa tunafanyia tax? Mtu kama anapokea 30,000 itakuwa anabaki na 20. Kwani anafanyia Ruto kazi?
Anabaki na 12.
12 sio
Anabaki na 12, 12,000, sorry, hajalipa rent, watoto wako na watoto sita,
Na hajalipa rent. Hata mmoja.
hata mmoja hajalipia school fees.
Hajanunua padi za mama.
Eh? Hiyo mambo ya finance bill, wabunge kina Salasya, nyinyi ndo mnapiga TikTok. Salasya, hii kitu muikatae. Siku hizi nakuona na Oscar Sudi ushanunuliwa, tunajua mambo ya finance bill hatutakubali kama Wakenya, inatufinyilia. Nikiingia Mombasa,
Kumbukumbu.
Abdulswamad Sharif Nassir, tunajua yale mipango unapanga kudhulumu na kukandamiza women rep wa Mombasa. Umeachana na Mogoka, sahii umeingia kufinyilia women rep wa Mombasa Honorable Zamzam. Ulichukua ulilipia Lulu Hassan ndege kutoka Nairobi mpaka Mombasa, ukamlipia sehemu ya kulala, ukampa 200,000 aende nao Shanzu, ukampa MCA mmoja ampeleke Shanzu aende apige kampeni eti awanie women rep.
Hey, logic.
Tunataka mama, tunataka mama, tunataka mama.
Ng'ou ng'ou, Lulu Hassan alikataa, aliona una blackmail. Tunajua mipango yako Abdulswamad, habari zako tunazo, zetu hauna.
Hey.
Lulu Hassan alikataa akakwambia yeye hataki kusimama women rep, akapigia Zamzam simu akasema yeye asimami women rep Mombasa, anasimama kiti nyingine tofauti.
Alikataa katakata.
Wewe unapinga mama Zamzam.
Sasa Abdulswamad, sahii Tunajua kuna makazi umepeana na wabara ambao wako Mombasa. Kazi yako unawapatia kazi za kufagia. Waarabu wenzako unaandika kazi nzuri nzuri, position nzuri nzuri. Hiyo hatutakubali ndani ya Mombasa. Mbona kazi za kufagia ndio wabara wanapewa? Wewe kafagieni, wewe kafagieni. Mombasa ni yangu program is a scam. Ni njia ya kukula nao pesa. Ajiri vijana kazi za maana. We ni governor, unapewa 600 million na Ruto, na hatujasahau immediately baada ya election Abdulswamad Sharif Nassir, immediately baada ya election ulihama ukaenda UDA, ukaenda State House, ukaenda kuomba pesa, ukanyimwa pesa na William Samoei Ruto.
Ati nini?
Immediately baada ya election ulialika Ruto Mombasa.
Sema yote.
Hapo Raila bado ako na uchungu, ameibiwa kura. Wewe unaalika William Samoei Ruto Mombasa, unaalika bibi yake Mombasa.
Hey. Tabia mbaya.
Wewe ni blackmailer, unajifanya unapenda Joho, upendi Joho. Wewe ndio ulikuwa unaenda unapatia Uhuru maneno chini kwa chini mpaka Joho akafungiwa kazi zake. Sisi tunasimama na Zamzam.
Mama Zamzam.
Abdulswamad tawe,
Tawe bwana.
Tawe.
Abdulswamad tawe, ukabila tawe, ubaguzi wa rangi tawe, Waarabu tawe.
Tawe. Tawe. Tawe. Aya. Tawe.
Sasa mnaruka Abdulswamad.
Wewe unasema Mama Zamzam eti ni mbara. Wewe ni mshiri kutoka Yemen, Muscat. Wewe ni mshiri kutoka Yemen.
Sisi nataka mama kuje governor. Mama kuje governor.
Katika 43 tribes hakuna mshiri.
Yes, yeah.
Katika 43 tribes hakuna mshiri. Washiri walikuja na meli kutoka Yemen wakaja Mombasa.
Serikali ya mama, nataka serikali ya mama bwana.
Washiri walitoka na meli, wewe ndio ulikuja na meli.
Yes, I am.
Mama amezaliwa Mombasa, Kenya.
Mombasa.
Mama sio wa, mama ni wabara.
Mama ni Mbara na ni Mpwani.
Sawa.
Babake ni Mpwani, mamake ni Mbaluya,
Pwani. Yeye ni mpwani.
Hey.
Yeye ni mpwani.
ameolewa na Mjaluo.
Sasa tunaambia governor.
Hey, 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 hey.
Abdulswamad,
Heshimu Wajaluo.
Governor.
Eh?
Abdulswamad,
Heshimu Wajaluo.
Siwe Mama Zamzam.
heshimu Mama Zamzam,
Aya, siwe Mama Zamzam.
Na bwana yako.
heshimu Mama Zamzam.
Na bwana yako.
Na huyo ndio governor to be.
Na Mama Zamzam ndo governor to be
Apende usipende.
Ndio.
2027.
Governor Mama Zamzam.
2027.
Hawaje kutupima akili.
Sisi tunataka kuona uongozi wa mama.
Ati mama akifanya kazi, mama ni mbaya.
Mama ni mbaya.
Ati
Mama akipinga mogoka, mama ni mbaya.
Mama ni mbaya.
Mama Zamzam ndio MCA, Mama Zamzam ndio governor, Mama Zamzam ndio women rep.
Mama women.
Yeye ndio MP.
Vitu tatu.
Wewe gavana unafanya kazi gani?
Na ndio MP.
Eh.
Governor anafanya kazi gani?
Gavana unafanya kazi gani?
Mama Zamzam ni MCA.
Yes.
Mama Zamzam ni governor.
Governor.
Mama Zamzam ni women rep.
Yes.
Anafanya kazi ngapi? Na governor wako hakuna kitu anafanya.
Ako.
Hey.
Mheshimu Mama Zamzam na sio tafadhali.
Governor resign and go home.
Home.
Enda Muscat, enda Yemen.
Mama na fit kila mahali.
Eh. Mama anaenda Mwakirunge, mama anaenda Changamwe, mama anaenda Bangala, mama anaenda Shanzu.
Sanzu.
Wewe unafanya nini?
Hakuna bwana.
Ukienda Likoni mama amefika. Wewe kazi yako ni kusaini MOU. Una sign MOU.
Mama ameshinda kukua women rep. Mama Zamzam ameshinda kukua women rep. Mama akuje women rep, akuje governor.
Atoke women rep, akuje governor direct.
Direct.
Na hakuna nomination.
Yes.
Mama ndio MCA.
Hakuna nomination hakuna nomination.
Hakuna.
Mama anaenda na mtu Odinga.
Raila Amolo Odinga baba.
Patia mama direct ticket.
Baba Mama Zamzam certificate direct.
Direct ticket.
Ticket.
Direct ticket.
Ticket.
Ati Mama Zamzam ndio MCA, anafanya kazi ya MCA. Mama Zamzam anafanya kazi ya governor.
Governor.
Mama Zamzam anafanya kazi ya women rep.
Kazi ya women rep.
Mama Zamzam anafanya kazi ya MP.
Anafanya kazi ya senator.
Mpaka ya senator zote.
Na bado nafanya kazi ya bibi.
Eh?
Tuache, mwacheni bwana.
Acheni mchezo bana.
Na raundi msipochunga tutakuja Mombasa tukutane mundu kwa mundu.
Eh, ana mundu kumundu.
Tunakuja Mombasa.
Ana kwa ana.
Mheshimu Mama Zamzam bwana.
Ng'ato gi ng'ato.
Mama anafanya kazi kila mahali.
Eh.
Mama anaingia kila mahali. Umebomolewa nyumba, mama yako.
Mama.
Mama Zamzam.
Watu mama
Umeshindwa kulipa rent, mama wako.
School fees.
Hauna kazi, mama wako.
mama
Hauna chakula.
Mama wako.
mama mama
Kazi kwa vijana.
Mama wako. Baba buri mudu gani bana ongea kwa mama hapa. Wewe gavana, wewe gavana.
anasema eti Gavana Abdulswamad, tunajua umeleta Amina.
Chunga bwana.
Gavana Abdulswamad umeleta Amina.
Kata hiyo.
Amina huyo mwenye umeleta Amina huyu mwenye rehab.
Naitwa Mama Zamzam.
Mwenye rehab center. Amina alisimama women rep last election akapata 9000 votes. 9000 votes. Mama Zamzam akapigiwa kura kila eneo bunge ndani ya Mombasa na kila ward ndani ya Mombasa. Leta huyo wako ambaye tunamlete tena, tunajua ni girlfriend wako huyo Amina, ndio maana unamleta. Asanteni.